Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, baada ya wananchi wa nchi ya Kenya kuwa na taharuki baada ya mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 kugundulika nchini Kenya, aligundulika siku ya jana tarehe 12 ya mwezi huu, mwezi March mwaka 2020. Wananchi wa Kenya walikuwa na taharuki sana. So Wizara ya Afya imetoa tamko kwa mara ya kwanza na kuwataka wananchi wasiwe na taharuki, kwani mgonjwa huyo anaendelea vizuri na kuvipatia hivyo virusi vya corona akiwa hapo nchini Kenya, bali aliingia Kenya akitokea Marekani kisha akaenda London, na huko ndo inaonekana alivipatia virusi hivyo vya corona au ugonjwa wa COVID-19 aliupata akiwa huko ughaibuni. Lakini inadaiwa kwamba right now anaendelea vizuri kabisa na yuko chini ya uangalizi mpaka hapo atakapokuwa sawa. Anaendelea vizuri na yuko chini ya uangalizi maalum. So wananchi wa Kenya, jamani, msipate taharuki. Wizara ya Afya inaendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu hatari wa COVID-19, ugonjwa ambao right now unaisumbua dunia yote.
Fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. The case was confirmed on the 12th, which was last night, as the first one to be reported in Kenya since the beginning of the outbreak in China. The case is a Kenya citizen who traveled back to Nairobi, returning from the United States of America via London, United Kingdom, on the 5th of March 2020. She was confirmed positive by the National Influenza Center Laboratory at the National Public Health Laboratories of the Ministry of Health. I would like to add here, however, the patient is stable.
Kitu ambacho unatakiwa ukifanya sasa hivi ni kuchukua tahadhari wewe kama wewe, huku serikali yako pia ikiendelea kukuchukulia tahadhari.
She is
Kuna baadhi ya watu wanasema bana, ni uongo, ni uongo, Middlesimba ni uongo, hakuna mgonjwa aliyepatikana nchini Kenya. Wizara ya Afya imethibitisha taarifa hizo na kusema kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa alitokea Marekani akaenda London na nchi nyingine kidogo akasurvey, halafu ndo akaja Nairobi na amegundulika siku ya jana tarehe 12. So ni habari za kweli kabisa. Jitahidi kuchukua tahadhari kuanzia sasa ili kusudi ujikinge we mwenyewe na ugonjwa huo hatari wa COVID-19. Usisubirie mpaka serikali ije kukinga. Serikali haiwezi kaja kunawisha mikono au kukuziba mapua au kufanyeje unapopiga chafya, ni uongo. So chukua tahadhari wewe kama wewe, huku serikali yako pia ikiendelea kukuchukulia wewe tahadhari. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.